Tulikuwa tujafahamu zaidi, ukiachilia mbali kwenda kupewa mwongozo, ni kitu gani ambacho BASATA walishawishika mpaka kumwita Zuchu makao makuu hayo. Sasa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameomba radhi kutokana na kile ambacho alikifanya kwenye show ambayo ameifanya Zanzibar. Ilikuwa ni Full Moon Party ambayo imefanyika kama siku 8 zilizopita. Of course imefanyika last week, Ina kama siku 8 hivi toka tamasha hilo lifanyike huko Zanzibar. Sasa kupitia show hiyo Zuchu kuna maneno ambayo alikuwa anayaongea pale jukwani kama kibwagizo tu kuhakikisha kwamba watu wanaburudika pale jukwani. Kama unaweza kumsikiliza hapa Zuchu akiwa anaimba haya maneno na mengine tumia mute pia.
Nawaona, nawaona, mnamaliza miungu, mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Huyu kwangu hapatoki, hata mumpe mkuu.
Sasa kutokana na maneno hayo yameonekana kwamba si mazuri. Of course ukitafsiri kwa maana kwa kile Zuchu alichokisema, japokuwa hakumalizia, lakini moja kwa moja utajua kwamba Zuchu alikuwa anamaanisha nini. Na Zuchu kupitia radhi ambayo ameiomba kupitia ukurasa wake wa Instagram, barua inasema hivi: kuomba radhi kwa wapenzi wetu wa sanaa. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba radhi kutokana na maneno niliyoyatumia kwenye kibwagizo ambacho kilileta taharuki kwenye tamasha la Full Moon Party Kendwa Beach Zanzibar hivi karibuni. Najua kuwa maneno yameleta sintofahamu kwa wengi wenu na kuleta maana hasi kwa jamii na mashabiki zangu kiujumla. Nia yangu ilikuwa kuleta burudani njema ya furaha kwa mashabiki wangu wote. Si lengo langu kupotosha, kumomonyoa maadili au kuleta taharuki kwa yoyote. Ninachukua ahadi leo kufanya kazi na timu yangu ili kuhakikisha matukio kama haya hayatokei tena kwenye matamasha yajayo. Nawaomba radhi tena kwa jamii na Baraza la Sanaa BASATA ambao ndio walezi wangu. Imetoka kwa Zuhura Othman Sud Zuchu, mwanamuziki kutoka Wasafi Limited. So huo ndio ujumbe wa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea Zanzibar. Of course, kama nilivyokuambia, ukitafsiri vile ambavyo unataka kutafsiri wewe, basi utakutana na maana nyingine ambayo sio sahihi zaidi. Drop comment yako hapa chini. Unadhani kwamba kwa namna hii itapunguza, inawanyima uhuru wasanii au itapunguza kwa namna moja ama nyingine wasanii kufanya vitendo au kutamka maneno ambayo si sahihi wanapokuwa wanatumbuiza majukwani? Wao unaonaje kwa upande wako? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ.